Vijana mko hapa, nasoma mtamaliza kidato cha sita. Sisi tunaamini wote nyinyi mna malengo ya kwenda mbali zaidi. Nyinyi ndio viongozi wa taifa hili. Kila mmoja lazima awe na malengo ya mbali zaidi. Lazima uje kutoa mchango kwenye taifa hili. Utakuwa kiongozi, utakuwa unafanya shughuli zako binafsi, lakini zote zitakuwa zinachangia maendeleo ya taifa hili. Anza kuweka malengo. Na mimi najua ukiwa shule unasema mimi kidato cha nne nataka niingie kidato cha tano, nimalize kidato cha sita, nikimaliza kidato cha sita niende chuo kikuu. Hayo ndio malengo mazuri. Na kwa vyuo vikuu hatuna shida wasomi. Tanzania kuna vyuo vikuu zaidi ya 44 vilivyo rasmi, vyote ni kwa ajili yenu. Kwa nini leo usome uishie huku kwanza? Soma, nenda mpaka chuo kikuu, pata maarifa zaidi yatakayokuwezesha kuongoza taifa lako kwa namna yoyote. Utakuwa mfanyabiashara, utakuwa mkulima, utakuwa kiongozi unayeongoza jamii, yote hiyo ni kulitumikia taifa lako. Kwa hiyo serikali inatarajia hayo, kila mmoja atasimamia na kuyafikia hatua nzuri. Watumishi wenzangu wa umma mlioko hapa, mlioko kwenye ngazi ya mkoa, kwenye ofisi zetu za halmashauri zote mbili, tuna wajibu mkubwa kwa Watanzania, wajibu mkubwa tuliopewa maagizo kutoka kwa kiongozi mkuu, lakini pia kutoka maelekezo ya chama tawala ambacho ni Chama cha Mapinduzi. Na nataka niwaambie, ili mfanye kazi yenu vizuri, watumishi wenzangu, wakati mwingine nendeni kwenye ofisi za chama muambie katika kipindi hicho mmefanya nini, mbali ya kile kikao cha halmashauri kuu ambacho mkuu wa wilaya anasema, lakini wewe injinia wa maji, nenda mwambie mwenyekiti na timu yake, pana mpango wetu hapa, je, hamji nyinyi kuna 1, 2, 3, 4, wajue na tumetekeleza 1, 2, 3, 4, watakwambia ngoja tuje tuone. Tufanye kazi kama timu moja. Tuna jukumu kubwa kwa Watanzania hao wote walioko hapa. Leo hii serikali inaendelea na mkakati wake wa ujenzi wa mabweni ili wanafunzi wote walale shule. Jukumu hili tumekabidhi halmashauri. Waheshimiwa madiwani mpo hapa, sio mwenyekiti wa halmashauri wote wa wilaya zote, halmashauri zote mbili mko hapa. Fanyeni vyovyote vile kwenye mapato ya ndani, anzeni mkakati wa ujenzi wa mabweni. Bweni la milioni 80 na makusanyo mlio nayo mnaweza kianza leo shule A, kesho B, kesho kutwa C, na ratibu hivyo bweni la milioni 80 na unapata wanafunzi 80. Utapunguza idadi hiyo kadiri mnavyowekeza kwenye ujenzi wa mabweni. Na mnapojenga bweni, anza na wanafunzi wanaotembea umbali mrefu. Kishamaliza wale, alafu chukua sasa wasichana wale wanaotoka nyumbani na kuja, ili kuwapunguzia changamoto za kutembea kutoka nyumbani mpaka shule. Alafu unajua unamaliza wanafunzi wote. Hili linawezekana kama mnaliweka kwenye mipango yenu na hasa mkiipa kipaumbele. Naposema hili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, simamia halmashauri zetu mbili kwenye mipango yenu, mipango ya ndani, anzeni kujenga. Itakapotokea serikali kuleta programu kama hizi, basi tunakuja kufanya top up, tunakuja kufanya nyongeza, kumaliza ujenzi wa mabweni, shule zetu zote ili wanafunzi walale shule. Lengo alale hapo, ale hapo, asome sana hapo, acheze hapo, na anapata mawazo mapya, anabadilishana na wenzake, anajifunza utulivu na namna ya kuandaliwa kwa uongozi, lakini kama taaluma. Haya yote ni mambo muhimu kwetu.